Naam, karibu sasa tuangalie taarifa nyingineyo ambapo viongozi katika kaunti ya Wajir wameunga mkono kampeni za uhamasishaji kuhakikisha hakuna msichana anayeacha shule kutokana na changamoto za hedhi na kwamba wanawake katika jamii wanafikia uwezo wao kamili. Akizungumza katika shule ya wasichana ya Khalifa katika mji wa Griftu, kaunti ya Wajir, mke wa gavana wa Wajir Rukia Abdel Nasir alitoa wito kwa mashirika yasiyo ya kiserikali, ya serikali, sekta za kibinafsi na kuungana na kuongeza ufahamu na hatua za kukomesha miiko na unyanyapaa kuhusu hedhi.
This year, the county procured 240,000 packets of sanitary pads and 50,000 undergarments, what we call panties, to cater for our girls.
And we want to appreciate the county and the First Lady for at least going out of their comfort zone to come here and bring us together. So for our First Lady, thank you so much.
If a lady reaches 12 years, she has to receive. So our parents who are also the dads to those children needs to know that. The issue of stigmatization needs to come here.
Tusalie kwenye suala hilo la usafi wa hedhi, tuelekee katika kaunti ya Kakamega.